Tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu ili tuweze kufanikiwa katika yale ambayo twapaswa kufanikiwa. Lazima tuwe na nguvu za Mungu katika maisha yetu. Na nguvu za Mungu kimsingi zimetafasiriwa kwa namna tofauti tofauti. Kuna mahala nguvu za Mungu zinaitwa upako, kuna mahala nguvu za Mungu zinaitwa mafuta mabichi, kuna mahala nguvu za Mungu zinaitwa mafuta matakatifu, kuna mahala nguvu za Mungu zinaitwa uwezesho, uwezesho katika jambo fulani. Kwa hiyo, na ili nguvu za Mungu zishuke juu yako, kuna jambo lazima litendeke katika maisha yako. Hilo jambo linapotendeka, nguvu za Mungu zinakushukia, nguvu za Mungu zinakuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, ili upate nguvu za Mungu lazima upakwe mafuta. Hebu sema kupakwa mafuta. Katika Agano la Kale, kitendo cha kupakwa mafuta ndicho hicho hicho kitendo cha nyakati tulizonazo leo cha kujazwa Roho Mtakatifu. Kile kitendo ambacho leo mtu anajazwa Roho Mtakatifu, zamani kilikuwa kinaitwa kupakwa mafuta. Hebu sema kupakwa mafuta. Hebu sema kupakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana utaona kwenye maandiko kitabu kile cha Isaya. Ninaomba ufungue pamoja na mimi kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 61. Kitabu cha Isaya ile sura ya 61. Utaona Isaya akiwa amepakwa mafuta, anatabiri akiwa katika roho. Akasema maneno haya mazito sana, ambayo haya maneno aliyoyatamka yalikuwa yamebeba ujumbe fulani fulani kwa ajili ya maisha yetu au kwa ajili ya hali za maisha yetu. Kitabu kile cha Isaya 61 na ule mstari wa kwanza, anasema Roho wa Bwana i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Hebu sema Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Hebu sema amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Kumbe kuwahubiri maskini habari njema kunahitaji kutiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yake kufanya jambo lolote hapa duniani katika ulimwengu wa mwili unahitaji kutiwa mafuta. Hebu sema kutiwa mafuta. Mafuta yanapokuwa juu yako, maana yake yanakufanya uwe utambulike, utambulike, vitu vikutambue, vitu vikutambue, uumbaji ukutambue, watu waliokaa kushoto na kulia wakutambue kwamba huyu ni mpako mafuta. Na ndio maana mtu ilikuwa akitokea, watu walikuwa wanasema Masihi wa Bwana anakuja. Maana yake mpako mafuta wa Bwana anakuja, mpako mafuta wa Bwana anakuja. Maana yake anaanza kutambulika. Hatambuliki tena kama mtoto wa makazi, anatambulika kama mtumishi wa Bwana au mtoto wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kubadilishwa jina baada ya kuwa umepakwa mafuta. Unaanza kutimiza au kutenda sawasawa na wajibu wako uliokufanya uje hapa duniani. Kwa hiyo ilikuwa ili mtu aweze kufanya jambo lolote, ilikuwa anapakwa mafuta. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Ilikuwa ili uweze kufanya jambo lolote, ulikuwa mtu unapakwa mafuta. Hebu nikuonyeshe andiko jingine kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Huu mstari ni mstari unaofahamika vizuri sana. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu. Hebu sema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hebu sema mtapokea nguvu. Sema nitapokea nguvu. Sema nitapokea nguvu akisha kunijilia juu yangu Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza, Roho wa Bwana anapokuwa amekuja juu yako, unapokea nguvu. Hebu sema napokea nguvu. Hebu sema napokea nguvu. Anaendelea kusema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Hebu sema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Aha, maana yake sasa wewe uliyekuweko Yerusalemu unakuwa shahidi. Kwa nini unakuwa shahidi? Kwa sababu umepokea nguvu juu yako, ambayo hii nguvu inakufanya uwe shahidi wa matendo makuu ya Bwana, uwe shahidi wa uumbaji aliofanya Bwana, uwe shahidi ya yale ambayo Bwana anakusudia kuyatenda hapa duniani, aidha kupitia wewe au kupitia mtu mwingine ambaye amepakwa mafuta kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi hapa tulioko hapa ni mashahidi wa kile ambacho Yesu alikifanya miaka 2000 iliyopita. Ndiyo maana tuko hapa. Kwa nini? Kwa sababu miaka 2000 iliyopita mwanaume mmoja alibeba mti, msalaba. Aliubeba msalaba akakwenda nao Golgotha. Alafu akaandikwa katika ule msalaba, na maandiko yanasema akiwa msalabani akasema maneno saba, ambayo maneno saba hayo yalikuwa yanaashiria yale ambayo alikuwa anakusudia kuyafanya. Na neno lake la mwisho alipaza sauti akasema, yote imekwisha. Maana yake magonjwa yamekwisha. Alafu baada ya pale akakata roho. Akiwa amekata roho akiwa pale msalabani, maandiko yanasema mwili wake ukauawa, roho yake ikahuishwa, ambaye kwa hiyo roho akawaendea roho wengine waliokuwa kifungoni, akawahubiria, akawatangazia wokovu. Alafu baadaye akawahamisha eneo lile, akawapeleka eneo linaitwa paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanaume ambaye alitoa uhai wake, leo hii sasa ametufanya sisi tuwepo hapa, ametufanya tuwe kama tulivyo leo, ametufanya tunanawiri kama tunavyonawiri leo, anatufanya hatulogwi kama jinsi tulivyo leo. Ina maana ni nini? Ukimjua sawa sawa, hakuna kinyamkela, hakuna kibwengo, hakuna mchawi, hakuna mganga wa kienyeji ana uwezo wa kugusa maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umevuka kutoka mautini na umeingia uzimani kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unakuwa shahidi wa mambo hayo sasa, na tayari ulimwengu unaanza kukuogopa. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida tena. Mtu yeyote ambaye amepokea nguvu za Roho Mtakatifu, ulimwengu ukimuona unaanza kutaharuki. Ndio maana utaona baada mitume kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, utamwona Petro na Yohana wakiwa wanakwea kwenda mahala pa kusali saa 9, wakutana mtu mmoja kiwete, hawezi kutembea tangu tumboni kwa mama yake. Maandiko yanasema walipomwombea akatembea. Alipotembea mji mzima ukataharuki. Kwa nini? Kwa sababu hawajai kuona ishara kama hiyo imetendeka kwa mtu ambaye amezaliwa hajai kutembea, amezaliwa hajai kuona kwa miguu yake. Na huyu mtu anamjua kabisa kwamba anaombaga sadaka sehemu fulani pale center mjini pale, huwa ana bakuli lake anaomba, alafu leo anamkuta mtaani, sio ana bakuli tena la kuomba sadaka, analukaluka akimshangilia Bwana. Ndipo ambapo itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Kuna watu walizoea kukuona uko City Center unaombaomba sadaka au wewe ni mgonjwa, lakini watashangaa kuna siku ambayo hawasioizani watakuona unalukaluka, unaendesha gari la kwako, una nyumba ya kwako, una ndoa ya kwako, una watoto wa kwako, una kanisa kubwa la kwako, una maisha yaliyojaa ya kwako, na ndipo watakapompa Mungu utukufu. Maandiko yanasema ndipo Mafarisayo na Masadukayo walipoona jambo hilo wakauliza, nani wametenda hivi? Wakaambiwa ni vijana wawili tena ambao hawajui kwenda shule, hawajui kusoma, hawajui kuandika. Ndipo walipowaita katika baraza wakawauliza, hivi ninyi ni kwa nguvu gani mmemfanya huyu aende? Ni kwa nguvu gani mmemfanya huyu aende? Maandiko sema Petro alipojaa Roho Mtakatifu akamwambia, ni Yesu wa Nazareti ambaye mlimsulubisha baba zenu na mlimtesa, na siku ya tatu akafufuka. Kwa nguvu za mtu huyo amemfanya mtu aliye dhaifu atembee. Leo naamuru aliye dhaifu tembea kwa jina la Yesu. Biashara iliyo dhaifu itembee kwa jina la Yesu. Nasema pale ulipolegalega tembea, anza kutembea kwa jina la Yesu. Yuko aliyeshinda amezimwaga nguvu zake kwa ajili ya kuhakikisha kila aliye dhaifu anapokea uzima. Hebu sema amen. Haleluya. Bwana Yesu.
Asifiwe. Maandiko yanasema ndipo walipowaita katika baraza, alafu wakaona ni watu wasio na elimu, ni watu wa kawaida, wakajiuliza imekuwaje jambo hili likatendeka, jambo hili kwa watu ambao hawajasoma. Walikuwepo wazee wa sheria, wana doctorate zao, wana PhD zao, wamesoma vizuri na wana elimu ya kutosha. Wakashangaa, sisi hatukuweza, tulipita hatukuweza kumfanya huyu atembee, hatukuweza kumfanya, na walikuwa ni wazee wa sinagogi, lakini wakashangaa kuona, wakagundua alikuwa pamoja na Yesu. Uwe pamoja na Yesu kwa jina la Yesu. Elimu ni nzuri, lakini kama huna Yesu ni bure. Nasema PhD ni nzuri, lakini kama huna Yesu zero. Sema zero. Haleluya. Na ndio maana ujanja ni kuokoka. Ujanja ni kuwa na Yesu. Ujanja ni kuwa na Yesu. Ujanja sio kuwa na pesa. Mtu unaweza ukawa na pesa leo, una maisha leo, lakini kama huna Yesu, iko siku moja pesa zitaondoka, iko siku moja nyumba zitaondoka, iko siku moja magari yataondoka na utajinyonga. Kwa nini? Kwa sababu utapata depression. Lakini yeye aliye na Yesu, hata kama hana mali leo, unahesabu siku ya kwanza, siku ya tatu, utakuta mali zimekwisha kuja. Na kutangazia Mungu akufanikishe na akutajirishe na akufanye kuwa mtu mmoja mkubwa katika taifa hili kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninajiingiza kwa nguvu ndani ya ufalme wa mwanakondoo uliobarikiwa kuwa na vitu vyote. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Kwa hiyo unaona mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu. Maanake tayari hawa wana nguvu, wana uwezo kushuhudia. Ndio maana kwenye Biblia kuna vijana watatu wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Walikuwa hawa wamepokea nguvu, walikuwa wanamjua Mungu wao. Maandiko yanasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Watakuwa hodari katika kuamua, katika kutenda, katika kujibu maswali ya wengine, katika kuwaelekeza wengine wamjue Mungu. Maandiko yanasema Nebukadreza akatengeza sanamu yake akataka watu wote waiabudu. Ndipo hawa vijana wakagoma, wakasema hatuabudu sanamu yake mfalme. Wakamuita, wakaanza kuwatisha na kuwanenea maneno magumu na mabaya. Lakini jamaa wakasema, Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na moto wako, e mfalme. La, hata tuokoa kufa, tuko tayari kufa, lakini hatuko tayari kuabudu sanamu yako, e mfalme. Nini kiliwafanya wakawa na ujasiri wa kusema hivyo? Walikuwa na ushuhuda wa Kristo ndani yao. Ndiyo maana maandiko yanasema yeye aliye naye mwana, yeye aliye naye mwana wa Mungu ana huo ushuhuda ndani yake. Kwa hiyo tuko hivi kwa sababu tuna ushuhuda ndani yetu. Tuna uwezo. Hatuwahi kuwepo Yesu wakati anakufa akitembea na wanafunzi 12, lakini kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani yetu tuna uwezo wa kusimulia matendo makuu ya Kristo aliyoyafanya miaka 2000 iliyopita kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe nguvu inapokuja juu yako, maanake huyu mtu anakuwa anapakwa mafuta, nguvu inakuwa juu yake. Lakini pia utaona kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 24 mstari wa 49. Luka 24 mstari wa 49. Kumbuka somo langu mafuta mabichi. Hebu sema mafuta mabichi. Luka sura ya 24 mstari wa 49 anasema hivi: natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humo mjini hata mvikwe uweza utakao juu. Hebu sema mvikwe uweza utakao juu. Maana yake uvikwe nguvu. Uweza wa Mungu ni kama vazi inakuvaa, alafu unapotembea unakuwa hauko mtupu. Ndio maana kuna watu unaweza kuona wako simple kabisa, ukiwaangalia ni watu kama rahisi hivi, lakini ni wazito kweli kweli. Kwa nini? Wamevaa vazi lenye nguvu, wamevaa vazi ambalo hilo vazi linawafanya mikono yao isiwe mikono ya kawaida. Ukipeana nao mikono, kama wewe una chuma ulete, analiwa na moto. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na moto ambao haulinganishwi na mioto mingine. Mungu akuvike uweza kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Lakini andiko jingine ambalo nataka kulisoma ni lile kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentecost, Walikuwepo wote mahala pamoja. Kukawa ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mstari wa 3, naomba tusome wote kwa pamoja. 2, 3. Kukawatokea, turudie tena 2, 3.
Kukawatokea ndimi
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika. Turudie tena 2, 3.
zilizogawanyikana, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Ndimi zilizofanyeje? Sema zilizogawanyika. Moto ni mmoja, ila umegawanyika kwa watu tofauti tofauti. Ndiyo maana Roho Mtakatifu ni mmoja, lakini yule yule mmoja namna anavyotenda kazi kwa Joshua sivyo anavyotenda kazi kwa Emmanuel. Namna anavyotenda kazi kwa Emmanuel sivyo anavyotenda kazi kwa Baraka. Namna anavyotenda kazi kwa Baraka sivyo atakavyotenda kazi kwa Jeni. Namna atakavyotenda kazi kwa Jeni sivyo ambavyo atatenda kazi kwa Samson. Maana yake nini? Moto ni mmoja, lakini huo unagawanyika. Hebu sema unagawanyika. Na kila mmoja akapata moto wake. Maana yake Petro alikuwa na moto wake, Marko alikuwa na moto wake, Luka alikuwa na moto wake. Ina maana kumbe kuna uwezekano sisi tulioko hapa kila mmoja akatoka na moto wake. Pokea moto kwa jina la Yesu. Hebu sema napokea moto kwa jina la Yesu. Sema napokea moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Maandiko yasema ukatokea uvumi kama uvumi wa upepo kutoka mbinguni, ukajaza ile nyumba. Walikuwa ndani ya nyumba, nyumba ikajaa uvumi wa upepo. Maandiko yasema zikawatokea ndimi za moto zilizogawanyika. Ndimi za moto zilizogawanyika, maana yake ulimi wa moto ukatoka, alafu kipande kikaenda kwa Joshua, kipande kikaenda kwa Jeni, kipande kikaenda kwa Mzee Mchomvu, kipande kikaenda kwa Magdalena, kipande kikaenda kwa Grace, kipande kikaenda kwa huyu. Kwa hiyo ukajikuta watu wote sasa wana moto, hakuna wa kumshangaa mwenzake. Ukiona uko mahala wenzako wana moto wao, alafu umeanza kudua unawashangaa, ujue hauna moto. Haleluya. Ndio unakuta kanisani wenzao wako biza, anamshangaa, anashangaa na anashangaa kweli, anasema imekuwaje? Mbona leo, mbona wewe anajitupa chini? Mbona imekuwaje? Mbona hana hata maana yake nini? Huna moto wako. Wewe ni binti Farao, ni binti Sauli, anaitwa Milka. Wakati moto umeshuka, Israeli nzima wanacheza mbele za Bwana, na Daudi mtumishi wa Bwana amelibeba sanduku la agano, anacheza, anafurahi, yeye anachungulia kwenye dirisha, hakuwa na moto na akaachwa, hakuwahi kuzaa maisha yake yote. Lakini kwako isiwe hivyo kwa jina la Yesu. Pokea moto kwa jina la Yesu. Ukipokea moto utazaa biashara, utazaa ndoa njema, utazaa maisha ya ushindi. Nasema pokea moto kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hakuwepo mtu wa kumshangaa mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja alikuwa na moto wake. Leo hii kwa nini kuna watu wanaanza, akimwona mwenzake ametoka anaanza anamgusa mwenzake, umeona, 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 umeona. Maana yake mtu hana cha kufanya. Lakini mtu aliye na cha kufanya hawezi kuanza kushughulika na maisha ya mtu mwingine, anashughulika na maisha yake, kwa sababu sina muda wa kushughulika na maisha ya mtu mwingine wakati ya kwangu yamepamba moto, wakati kwangu ndio kumekuwa asubuhi, wakati kwangu ndio kumeiva. Nasema jiconnect kwenye upako wa Roho Mtakatifu, maisha yako yasibaki idle. Haleluya, haleluya. Ukiwakuta watu wamekaa wanaanza kupiga soga, wanajadili maisha ya watu, hawana moto. Haleluya. Wenye moto wanaswaga, kwa sababu kuna mashamba ya Wafilisti lazima yateketee kwa jina la Yesu. Na natangaza mchana huu wa leo, mashamba ya Wafilisti yote yateketee kwa jina la Yesu. Nasema yateketee kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, ondoka, nenda kateketeza mashamba ya Wafilisti. Usikae na moto wako umekaa pale. Ukupewa moto kwa ajili ya kupiga soga, kwa ajili ya kupiga umbea, kwa ajili ya kupiga domo. Ulipewa moto kwa ajili ya kazi. Nasema nyanyuka, itende kazi ya Bwana kwa jina la Yesu. Ndio maana utashangaa kabisa, kuna watu wamepewa vipawa na Mungu, vipawa kabisa, Unamuona kabisa huyu mtu ana kipawa cha kuomba, huyu mtu kabisa ana kipawa kabisa cha kuwasaidia wengine, ana kipawa kabisa cha kuhubiri, lakini utamkuta unamwambia mwenzako twende kanisani, anasema mimi naona niko busy, unajua wale samaki wangu unajua wasije wakachina, unajua nimenunua jana kilo ya nyama ya kuku, kwa hiyo sasa umeme ulikuwa umekatika, kwa hiyo friji itakuwa haigandishi vizuri, kwa hiyo ngoja kwanza nimpike kuku wangu kwanza. Ndio unamkuta mtu unamuuliza ulikuwa wapi? Unajua nilikuwa napika kuku wangu, nilikuwa nampikia mgeni, nilikuwa napika kwanza ndio unaniona kuja kanisani. Yaani wewe umeona kuku ni ya muhimu kuliko Bwana. Maana yake una moto na hujaujua kufanyia kazi. Lakini waliojua wenyewe hawaangalii mengine, wanawahi kwamba wayachome mashamba ya Wafilisti kwa jina la Yesu. Haleluya. Tuko hapa kuchoma mashamba ya Wafilisti. Tunapokea moto, tunaingia mjini. Tunapokea moto, tunaingia shambani. Tunapokea moto, tunaingia mtaani. Kazi yetu ni kuchoma mashamba ya Wafilisti, kuchoma uganga, kuchoma uchawi, kuchoma ushirikina, kuchoma ulozi. Ina maana shetani akose pa kukaa hapa mjini, ahame zake aende kijijini kule kuliko majaruba. Haleluya. Sio tumekaa tuna moto tunautunza tu, tutakuunguza. Achilia moto. Mwambie unataka kuachilia moto. Mwambie una moto ndani yako, achilie moto wako ndani yako. Oh, mchungaji, mimi bado sijakomaa vizuri, wewe ni hindi. Mchungaji, unajua bado sijakomaa komaa vizuri, naomba uniachiache kwanza kidogo nikomae komae. Wewe umekuwa na nafsi wewe. Mchungaji, unajua mimi nimeokoka tu jana, kwa hiyo bado sijamjua sana Bwana. Mungu hahitaji umjue sana Bwana. Utamjulia kule kule. After all, Bwana huwa unamjua unapoona amejifunua kwenye maisha yako. Hauwezi kumjua Bwana ukiwa umekaa tu unasubiri. Unapoenda shambani kuna reactions zinatokea, unaanza kumjua Bwana. Unasema Mungu ni Mungu wa namna gani? Mbona sijawahi kuona Mungu kama huyu, anayeokoa kwa namna hii, anayeponya kwa namna hii, anayeokoa kwenye moto kwa namna hii. Kwa nini unafikiri wakina Shadraka walimjua Mungu? Kwa sababu walipoona wamezama ndani ya tanuru la moto, alafu wakashangaa jamaa wako rikapa ya mandoro shataraba herakapa, wakaanza kusema hey, kumbe tuna Mungu kabisa yani. Yaani tunaye kabisa yani. Tufikiri ni story, kumbe tunaye kabisa, mwamba tunaye. Yaani mwamba tunao. Wewe unafikiri walipotoka kuna watu waliwasogelea? Wewe kwanza ukimsema anakwambia hivi, si unaona kwenye ile moto mimi ndio nikutupe wewe? Sasa basi yaishi. Yaishe tu, yaishe tu, mtumishi wa Bwana Yesu. Ndio maana Nebukadneza alipoona jambo lile la kwanza, aliambia enyi watumishi wa Mungu. Hakuwa anawaita mwanzo watumishi wa Bwana. Ambia enyi watumishi wa Mungu, tokeni ndani ya moto. Wameshakuwa watumishi wa Bwana. Mwanzo ilikuwa waasi. Rapoya mandorobo shatarababa. Mwanzo walikuwa wameasi amri ya mfalme ya kuabudu sanamu, na adhabu yao ni kutupwa ndani ya moto. Jamaa akashangaa, anawauliza, hatukutupa watu watatu? Mbona ni wanne? Na wanne mimi namshangaa sura yake sijai kuiona, lakini kuna mahala fulani isha kunitokea, ni mwana wa miungu, huyu sio wa kawaida. Akasema jamani, tutake amani na hawa watu. Mimi nakwambia saa inakuja na saa ipo, kuna watu watataka amani na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya! Nasema kuna saa, hujanisikia naongeza volume. Kuna saa inakuja, kuna watu walikuwa wamekugaya, wamekutupa, wamekuona wanini, wamekuona wakuja. Kuna saa inakuja wataomba ushirika na wewe, wataomba suluhu na wewe, wataomba mkae mezani myaongee. Haleluya. Nebukadneza akawaambia, tokeni watumishi wa Bwana, tukae mezani tuzungumze. Na maandiko yasema ndipo walipotoka ndani ya tanuru, mfalme akatangaza taifa zima asiabudu kwa Mungu yule mwingine ambaye alikuwa anaabudu before, lakini wamwabudu huyu Mungu akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Nasema Mungu wako dakika chache zinakuja, anakwenda kuabudiwa Tanzania nzima, anakwenda kuabudiwa Afrika Mashariki yote, Anakwenda kuabudiwa Afrika yote, anakwenda kuabudiwa mpaka misho ya nchi kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu anaelewa sema amen. Haleluya. Hilo ndio neno la Bwana, asomaye na afahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakatafuta suluhu. Kwa nini? Kwa sababu wameona mambo yamegeuka. Hawa jamaa suluhu wanaweza kuingiza ule moto ukaja nyumbani kwetu. Kwa sababu kama wana uwezo kukaa na moto, maana yake wanaweza kuubeba moto wakauleta kwenye vyumba vyetu vya kulala. Wanaweza kuleta moto wakaweka kwenye viti vyetu vya enzi. Mimi nasema hivi, saa inakuja na saa ipo. Utaanza kuona mambo hujawahi kuona, utaanza kusikia maneno hujawahi kusikia, utaanza kushika vitu hujawahi kushika, utaanza kutembea nchi ambazo hujawahi kutembea, utaanza kufanya kazi ambazo hujawahi kufanya. Nasema utakaa kwenye nyumba ambazo hujawahi kuwaza kama ungekaa kwenye hiyo nyumba. Kuna gari utaendesha hujawahi kuwaza kwamba ungewahi kuendesha hilo gari. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anafanya mambo ya kutisha na mambo ya ajabu. Mwambie mwenzako mafuta mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta mabichi. Hebu sema tena mafuta mabichi. Sema mafuta mabichi. Fungua kwenye kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ile 92 mstari wa 10. Kitabu cha Zaburi 92 mstari wa 10. Zaburi 92 mstari wa 10 anasema, bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Naomba tusome wote kwa pamoja hilo andiko. 2, 3. Turudie tena 2, 3. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Turudie tena, nimepakwa 2, 3. Nimepakwa mafuta mabichi. Turudie tena 2, 3. Kwa sauti ya ushindi 2, 3. Rudia tena. Mpaka kule Tanga wasikie. Mpaka kule Shimboni wasikie. Mpaka kule chini ya bahari wasikie. Sema nimepakwa mafuta mabichi. Wazungu wanasema fresh anointing. Maana yake unaongea na mtu aliyepakwa mafuta mabichi, sio makavu, mafuta mabichi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi mwana wa Yese, anamwambia pembe yangu ameinua kama pembe ya nyati, amenipaka mafuta mabichi. Maana yake nini? Aliyepakwa mafuta mabichi hazuiliwi, haonewi. Haleluya, haonewi. Wakijaribu kukuonea itakula kwao. Ndiyo maana akina Shadraka walikuwa wamepakwa mafuta mabichi. Ndiyo maana Nebukadneza alipowaonea aliona ya kuona. Kwa nini? Waliopakwa mafuta mabichi hawaonewi, hawazuiliwi, hawashindwi. Sema hawashindwi. Ndiyo maana Daudi anatokea kwa Goliath kwa sababu amepakwa mafuta mabichi. Goliath akimwona anamwona mtu wa makamo, umri wake mdogo, kijana mdogo, tena handsome. Akasema mnaleta handsome vitani. Vitani wanaenda watu wenye vita wamekaa. Si unajua watu wakienda vitani eh? Ukiona makomando wameenda wana malonyaronya eh? Yaani wana mandonya ndonya, yani kiasi ambacho ukimwona akitoka kwanza unaogopa. Yeye haogopeshi. Iko simple wa kawaida, lakini mashine ya kuotea mbali. Haleluya. Ni simple tu. Unaweza kumbeba mkononi kama mtoto wako. Naamini kabisa Goliath alikuwa anasema katoto kametoka wapi, naweza nikakapakata tu wewe. Muulize dubu na ngwikwi zake zote alichanwa. Aliyepakwa mafuta umbebe unaofikiri wewe, hata kama ana umri mdogo kuliko wewe, hata kama hajasoma kuliko wewe, hata kama wa mshamba mshamba. Kuna watu kukutana wa shamba kabisa, hata namna ya kutembea hawajui, ila wana upako. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema mambo yanakaa kwenye mstari.
Kwa hiyo amepakwa mafuta, na ndiyo maana mambo mbele yake yanawezekana. Kwa hiyo kumbe siri ya mtu kufanikiwa ni kupakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haujapakwa mafuta, kuna vitu utaweza kufanya. Ndiyo maana sasa tumeona kwenye kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa Bwana Mungu amenitia mafuta, amenipaka mafuta ili niwahubiri maskini habari njema. Hebu sema niwahubiri maskini habari njema. Si ukahubiri tu, sijapakwa mafuta. Yesu anawaambia wanafunzi, msiondoke humo mjini mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Maanake mpaka mpako mafuta kwanza, msiende ovyo ovyo, mpako mafuta kwanza. Akamwambia subiri, mtavikwa uwezo. Maanake mkiwa na nguvu ndio mkienda sasa ulimwengu utawaelewa. Ulimwengu utawaelewa. Ulimwengu hauwezi kukuelewa kama hauna mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu hautakuelewa kwa namna ulivyo Joshua, ulimwengu haukuelewi mpaka waone vitu wonders vinatendeka juu ya mikono yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwezesho. Roho wa Bwana anakuwa juu yako, yeye ndiye anatimiza au anatenda. Wewe unakuwa mbebaji, wewe unakuwa umembeba tu Roho wa Bwana. Maana yake umekubali kumbeba, umekubali kumwabudu, umekubali kumfuata, umekubali yote yapite juu yako, lakini baada ya pale utakuwa tunu katika mataifa. Pigie Yesu makofi. Hebu tuangalie mtu mmoja kwenye Biblia, anapenda kujifunza habari zake sana, anaitwa Yesu Kristo. Yesu ni Mungu. Tunakubaliana eh? Tunakubaliana wote? Yesu ni Mungu. Na tunajuaje ni Mungu Yesu? Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hivi: hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote, hebu sema vyote, vilifanyika kwa yeye, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Tupige hatua nyingine, mstari wa 14. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Naye neno akavaa mwili. Hebu sema akavaa mwili. Hebu sema akavaa mwili. Akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu. Aha, huyu neno tuliyemuona Yohana 1:1, tunamuona Yohana 1:14 amevaa nini? Mwili. Huyo neno amevaa nini? Mwili. Alafu akakaa katikati yetu, tukaanza kuona maajabu yake, utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 13. Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 19, 13. Nikamwona mtu amevikwa vazi lililochovya katika damu, jina lake aitwa Neno la Mungu. Sema Neno la Mungu. Lakini huyu mtu amevikwa nini? Amevikwa nini? Amevikwa vazi lililochovya katika nini? Damu. Maanake huyu mtu anaonyesha mauti aliyokufa, ametapakaa damu. Na ukisoma, ukirudi nyuma, utaona anaitwa mfalme wa wafalme aliyekuwa na mwaliko na amepanda farasi mweupe na anakuja duniani. Maana yake huyu anaitwa nani? Yesu. Kwa hiyo tunapata jibu kwamba Yesu ni Mungu. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Yesu ni nani? Ni Mungu. Sasa huyu Mungu huyu mpaka tukampata anaitwa Yesu, aliwahi kukaa kwenye tumbo la mwanamke mmoja anaitwa Mariamu. Hebu sema Mariamu. Alafu akakaa miezi 9 na Mariamu akaenda reba, akapush, akamzaa Yesu. Kwa hiyo akawa amepewa jina anaitwa Yesu. Kwa hiyo akaishi kama unavyoishi wanadamu wa kawaida na watu wengine wa kawaida, lakini ni Mungu. Mariamu anajua huyu sio mtoto wa kawaida, ila jamii iliyomzunguka wanajua amezaa katoto aisee kazuri yako, Yaani katoto kazuri kweli, kazuri kweli, kazuri. Lakini huyu mama anajua kabisa usio wa kawaida. Usio wa kawaida. Na ili uweze kujua Mariamu alikuwa anajua yule mtoto sio wa kawaida, Biblia inasema Yesu akaenda kwenye harusi ya Kana ya Galilaya. Na maandiko yanasema walipoenda baadaye wakatindikiwa na juisi. Yaani juisi soda. So unajua kwenye sherehe lazima kuna vinywaji. Vimeisha. Na Yesu alienda, aliongozana mama yake. Mama yake akamfuata mwanaye. Yesu akamwambia wameishiwa divai. Maana yake mama anajua huyu mtoto sio wa kawaida, ana uwezo kufanya lolote hapa. Akamwambia hivi, mwanangu Jose, mwanangu Yesu, Yoshua, wameishiwa na divai. Yesu akamwambia hivi, mama, nina nini nawe? Alafu Mariamu akasema ameshanielewa mwanangu. Akawafuata wale wahudumu akawaambia hivi, lolote atakalowaambia fanyeni. Sasa jifanye mjanja. Jifanye mjanja uone kama kambelembele aka kanajua. Mpaka niambie mwenyewe. Hasemagi mwenyewe, huwa hasemagi.
Yes.
Huwa anakurupuka hata usiku wa manane. Sasa huyu mama anawaandaa wahudumu, anawaambia lolote atakachowaambia fanyeni. Baadaye Yesu akasema okay, sawa, niteni wahudumu hapo. Wakaitwa wahudumu, akamwambia visikize, nendeni mkajaze yale mabalasi maji. Yaani mapipa ya kutawazia chooni. Watu wanachota wanaenda wanatawaza. Akamwambia kajazeni maji. Washaambiwa lolote atakalowaambia fanyeni. Mwambie mwenzako hivi, ni vizuri kuwa unahudhuria ibadani, kwa sababu huwa wanaambiwa mapema kabla mtendaji hajaja. Sasa wewe kwa sababu haupo, anapokuambia unabung'aa tu, unakuwa uelewi hii ya wapi? Unamfuata nani? Joshua anamwambia hivi ana maana gani? Ana maana gani? Hivi umemuelewa vizuri? Umemuelewa vizuri anamaanisha nini? Lakini unashangaa wenzako wako busy yani. Unajua mbona wenzangu wako busy hapo hawaniambii chochote? Unaanza oh, ubinafsi, makanisa ndio ubinafsi wewe. Ubinafsi wakati wewe mwenyewe. Yaani hata hamna hata ushirikiano, yani ushirikiano hata hamna kabisa, ni upendo haupo. Upendo haupo wakati wewe mwenyewe uonyeshe upendo. Hivyo ulishakuona mtu anaenda kuvuna sehemu hajalima. Unavuna ulichopanda. Ukiona upendo unajua hata upendo. Si simple tu. Ndio maandiko yanaposema yale mnayowatendea wengine mtatendewa. Sasa wewe unataka wengine wakupende, wewe unawapenda? Yaani wewe ndio upende. Ila wewe kupenda wenzako? Yaani wewe yaani ni haki yako kupendwa. Hiyo haipo. Anawaambia atakachowaambia chochote fanyeni. Walipoambiwa wakaenda, hawaulizi. Na kama kuna jambo ambalo ni baya ni kumuuliza mtu anayekuambia kitu. Yaani anakuambia afu unampiga question, unampiga swali, anagaidi. Anasema oh, serious, nataka mtu mwingine. Hebu nielezee kwanza, nielezee kwanza. Wewe umekuja nikusaidie, nikuelezee nini sasa? Fanya ambacho anakuambia fanya, hata kama kinauma, hata kama kinadhalilisha. Wewe unafikiri wale wahudumu walikuwa hawaoni kama ni ajabu? Alafu baadaye la pili akawaambia hivi, sawa, mmeshajaza ndio. Kachoteni yale maji, mpelekeni mkuu wa meza. Hapo ndio biashara inapokuwa. Wakakumbuka lolote atakalowaambia fanyeni. Wakasema jamani, tuchoteni. Tulishaambiwa tayari. Jamaa huwa hana maswali, hana maelezo ya kutosha. Wanachota wanapeleka. Walipochota wakapeleka kwa MC. MC hajui, kumbuka MC hajui mchezo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako MC hajui mchezo. Sio lazima ujue mchezo. Eti hebu nielezeni kwanza. Wewe onja tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe onja tu eti oh, hebu nielezee kwanza, nipe kwanza maelezo ya kina. Maelezo ya kina. Wewe onja. Bwana Yesu asifiwe. Alipoonja akaanza MC. Si unajua mambo za MC? Akasema ise muziki DJ. Tuliza muziki. Hivi unafikiri ile kauli ya MC, wale wahudumu walikuwa salama? Wamebana mahala wasema Mungu wetu. Jamaa katuponza, yule mama katuponza. Yule wanasikilizia, yani wamekaa wanasikilizia, yani hata anataka kuongea nini huyu? Kwa sababu yale mabalasi ya chooni. Kwa hiyo si ajabu yale maji huwa yana harufu ya nini? Ya chooni. Alafu ghafla MC anasema hivi, sijawahi kwenye harusi zote ambazo nimesherehesha sijawahi kuona harusi kama hii. Akasema tumekwisha. Tumekwisha. Akasema sijawahi kwenye harusi zingine zote huwa cha kwanza kinakuwa bora, cha mwisho kinakuwa duni, ila hii inakuwaje? Akasema ila hii, yani cha mwisho ni bora kuliko cha kwanza. Wewe wale wadada kama ni wakaka, imani yao ilikuwa mara 1000. Naamini walikuwa wanamfuata yule mama na yule mtu ambie tena. Kuna nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuambie tena, atasema nini leo tena? Nini atasema kingine tufanye? Sisi tumeamua kuungana huyu bwana. Bwana huyu jamaa mambo yake huyu bwana sio mchezo. Wakaungana. Mimi naamini wale waliungana Yesu. Naamini kabisa kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu si ya kawaida. Kwa hiyo unamuona Mariamu alikuwa anamjua Yesu. Ni Mungu huyu, sio mtu wa kawaida. Wengine hawajui, wanamuona wa kawaida tu. Huyu akakuwa alipofikisha miaka 30, maandiko yanasema akaenda katika sinagogi mojawapo kama ilivyokuwa desturi yake. Alipoingia akaomba apewe chuo cha nabii Isaya. Akatafuta mahala palipoandikwa, Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Akatafuta mahala palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Watu wakashangaa. Huyu si mwana wa seremala huyu? Anakuwa hapa tunamuona huyu. Anaongea nini huyu? Ina maana huyu ndio Masihi wa Bwana. Ina maana huyu ndio Masihi wa Bwana. Walikuwa wanamfahamu kabisa, lakini walikuwa hawajui undani wake. Kwa nini walikuwa hawajui undani wake? Kwa sababu saa yake haijafika. Kuna watu tuko hapa tunawaona wa kawaida, tunaona wako simple kwa sababu hatujawajua undani wao, ila tunaujua upande wao mwingine, upande wa kulia, upande wa magonjwa, upande wa shida, upande wa taabu. Najua historia yake huyu, najua wazazi wake wanakotokea, kijiji chake. Na kwa hivyo jua vyote unavyojua, lakini kuna undani wa mtu hujui. Na ule undani wa mtu unakuwa umelazwa. Kuna namna fulani umelazwa wakati unasubiri time yake, unasubiri majira yake. Ndivyo alivyokuwa Yesu. Ule uungu wake ulikuwa umelazwa ndani, kwa sababu alikuwa anasubiri saa yake, alikuwa anasubiri majira yake, na saa yake ilipofika akayasoma yale maandiko, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Maandiko yanasema wakamchukua, wakamkokota, wakampeleka kwenye ukingo, wakasema tunakuadhibu ukome kujiinua inua hovyo.
Ishia.
Mimi ninachoshangaa, Yesu sio kwamba alipakwa mafuta na mtu.
Yes.
Sio kwamba ametokea mtu.
Amen.
Naomba unielewe jambo. Unajua kuna ile watu anakuwa tu unasema yani kabisa sijapakwa mafuta, yani ingawa nimtafute ingawa mtumishi wa Mungu ingawa nipake mafuta. Yesu hajawahi kupakwa mafuta na meni yoyote. Yeye mwenyewe aliingia hekaluni. Haleluya. Kwa sababu anajua wajibu wake. Akaingia hekaluni akamwambia, sikilizeni jamaa, nyinyi wahudumu nyinyi. Kwa sababu unajua kuna wakati mwingine makanisa haya, madhehebu haya, kuna watu wana viroho vya nani vya korosho. Ni wao tu, wanataka wao tu, wanataka wao tu. Yaani nyinyi wengine nyinyi, Nyinyi kaeni chini, nyinyi vijana tulieni kwanza, acheni watu wazima ambao wameona jua waendelee. Nyinyi ukiinuka kidogo wanakuweka chini, wanakupa kazi ngumu, kaa hapo, wanakuficha mpaka uvunguni kabisa, kaa huko usionekane. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wako hivyo, wanakuficha chini, yani unainuka, wewe ni kijana kabisa, moto kabisa, yani uko wewe ni uko moto kanisani, yani kabisa moto wa kumtumikia Mungu umewaka. Anasema wewe kijana, tumeshakuona, utaanza kuharibikiwa. Subiri kwanza, ili kwamba mitume na manabii na walimu waitishe kikao na wafunge na kwamba wafanye ibada ya kufunga, alafu Roho wa Bwana aseme mtengeeni Barnaba na Paulo. Sikiliza, sio vyote ya Barnaba na Paulo ilitakiwa iwe vile, imeandaliwa vile, ya Adriano haiko vile. Tusikopi na kupesti. Sikiliza, Paulo na Barnaba ilikuwa lazima walimu wa sheria wakae, manabii wakae. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 13, soma kwa wakati wako, mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wakakaa jamaa, jopo la watu wakafunga na kuomba, rikapaya mandorobo shatarababa herakapa, kwa sababu wanashakashaka na Paulo. Paulo alikuwa muuaji, lakini Paulo amekuja hapa leo anasema eti ni mtumishi wa Mungu. Hatuelewi kabisa, hivi kweli mtumishi wa Mungu kweli huyu? Kaa hapo bwana, tukutengeneze kwanza. Akasema hamna shida. Wakakaa, wakaanza kufunga na kuomba. Roho wa Bwana akachomoka, akasema sikiliza, nitengeni hawa jamaa na kazi zao na kibarua nao. Sasa namna ambavyo Paulo haiwezi kutokea tena kwa Baraka, haiwezi kutokea tena kwa Dominiki, haiwezi kutokea tena kwa Joshua, haiwezi. Na wewe ukisubiri pale itokee eti mpaka wakae jopo, utaota mvi, utaota magego, meno yataondoka, upako utaisha, nguvu zitaisha. Maandiko yasema mtumikie, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Wanataka uzeeke, alafu ndio wanakuachia. Sema hiyo nimeijua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Yesu Kristo sasa akiwa saa yake imefika, akaongoza kwenda hekaluni. Biblia inasema kama desturi yake. Muulize mwenzako, huwa una desturi ya kwenda ibadani? Muulize, unayo madhabahu ambayo unaweza kusema hii ni madhabahu yangu? Au una madhabahu 10 kwenye mji huu? Leo uko pale, kesho pale, kesho kutwa pale, mwaka uliopita ulikuwa kule. Yaani kila mara wanakujua rangi yako, tabia zako, picha zako. Tukikuuliza baba yako wa kiroho yuko wapi? Oh, unajua baba wa kiroho hana, sio muhimu sana, sio muhimu sana, sio muhimu sana. Kwanza imeandikwa usimuite baba yote duniani. Wewe sikiliza, wewe achana mambo hayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uinuke lazima awepo mtu wa kuinua, akushike mkono, akuongoze njia. Hata Paulo alipokutana Bwana alikuwepo mtu mmoja alimshika mkono, alikuwa haoni na ujanja wake haoni, akashikwa mkono. Sasa unafikiri kuto kuona kwa macho haya? Katika wito, katika njia hii alikuwa haoni. Kwa hiyo ilibidi baba mmoja ambaye amefuata kwenye maficho kule, amejificha, anasikia Sauli si wa kawaida, Sauli ni muuaji, amejificha. Mungu anamtoka katika maono, anamwambia sikiliza, hebu ondoka kukutana na Sauli. Asema mama, Mungu hujajua Sauli janja yake hiyo, muuaji huyo. Anasema hapana, nishamgeuza ili kwamba uende ukamshike mkono umpeleke kanisani. Paulo akashikwa mkono, akakokotwa, akaingizwa kanisani. Alafu anasema Paulo alikuwa hana baba. Wewe una uhakika? Muulize mwenzako, una uhakika alikuwa hana baba wa kiroho? Wewe unafikiri yule aliyemkokota ni nani? Wewe unafikiri nani? Hebu fungua hiyo nani? Matendo ya Mitume sura ya 10, sura ya 9. Hebu fungua. Twende kwa evidence. Matendo ya Mitume. Alafu mtu mmoja atusomee Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Mtu mmoja sharp sharp. Mtu ambaye yuko sharp atusomee. Matendo ya Mitume sura ya 9. Hebu anza mstari wa kwanza.
Imeandikwa.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwa kwa kuua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata ilipokuwa akisafiri, ikawa akakaribia Dameski, ghafla ghafla mwangaza kote kote, nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini akisikia sauti ikimwambia, "Sauli, Sauli, mbona waniudhi?" Akasema, "U nani wewe Bwana?" Naye akasema, "Mimi ndimi Yesu."
Mstari wa 9, soma mstari wa 8, 2, 3.
Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Macho yake yalipofumbuka hakuona nini? Macho yake yalifunguka, yalifunguka? Yalifunguka, eh? Mstari wa 10, basi palikuwapo Dameski wanafunzi jina lake Anania. Hebu sema Anania.
Anania.
Hebu sema mwanafunzi jina lake Anania.
Anania.
Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, nenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia aomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia. Amemwona nani? Anafanyeje? Anaingia, anaona Paulo yuko, maana yeye anaomba, akamwona mtu. Mungu anaongea na Anania mwanafunzi mmoja kwenye maono. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 12, naye amemwona mtu jina lake Anania akaingia na kumwekea mikono juu yake. Hebu sema kumwekea mikono juu yake. Hebu sema akaingia akamwekea mikono juu yake. Sema akaingia akamwekea mikono juu yake apate nini? Kuona tena. Umeona mambo hayo sasa? Sasa jifanye hivi, mbona Paulo hana baba wa kiroho? Unadanganyika, hujui maandiko bado. Kaa chini utulie, ujifunze. Kaa chini ya miguu ya Gamalieli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba Mungu huwa lazima akutoe mahali, akupeleke mahali. Kwa hiyo Yesu tunamwona anaingia kama ilivyokuwa desturi yake. Maana yake yeye ni mhudhuriaji mzuri sana, lakini Mungu ila anaenda kanisani. Wewe sio Mungu, ila mbishi. Niko busy, mtumishi, niombee tu, niombee tu. Nikuombee nini sasa? Kama wewe mwenyewe umeshindwa kujisaidia, mimi nitakusaidia kweli? Yaani kama umeshindwa kujiombea, mimi nitakuombea kweli? Una uhakika nitakuombea? Yaani una uhakika kabisa umekaa kabisa mchungaji Adriano uko mahala fulani sasa ananiombea wakati unakula mata. Hey. Huo unaitwa nani huo? Unaitwa unyanduzi. Yaani uko mahala fulani unakula bata, unajirusha mitaani huko, eti mchungaji niombeni tu, mtumishi, niombeni tu nitakuja. Mimi siombi. Ni bora nikwambie mapema. Unajua kuna wengine wanaenda nitakuombea tu. Mimi sikuombei. Mimi unafiki huwa sipendi. Sikuombei kabisa. Njoo tuombe pamoja. Njoo tumtafute Mungu pamoja. Njoo tuitafute njia pamoja. Wenzako tunatafuta njia hapa, tunatafuta njia tukiipata, afu nakuja baadaye wewe utaanza kusema jamani nilikuwa nao wale. Achana mama hiyo habari achana nazo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo sasa Yesu alikuwa na msimamo, ana mahali, ana madhabahu anaendaga, lakini Mungu ila ana mahala anaenda anaabudu. Anaenda kuna mahala analishwa, anaenda kuna mahala anaongozwa. Mimi sitaki kuongozwa na wanadamu, mpaka niongozwe na Roho Mtakatifu. Wewe unajitambua kweli? Unamjua Roho Mtakatifu? Mimi sitaki kuongozwa na wanadamu. Wanadamu, yaani wanadamu siku hizi wamebadilika. Sikiliza, aliyebadilika ni wewe, ni yule ambaye unamjua wewe. Mungu ana watu. Maandiko yanasema hivi, wewe sio wa kwanza na hatushangaa kwa sababu hata Elia alienda mbele za Mungu na maombi ya kishamba kabisa.
Na mtu kabisa anaaminika kabisa, anamwambia Mungu, mimi naomba uniue tu kwa sababu nimebakia nabii peke yangu, peke yangu, nabii peke yangu. Mungu anamwambia sikiliza wewe, wako manabii 450, 750 hawajapiga goti kwa Baali, nimewaficha mahali, huko peke yako. Usiwaze uko peke yako, uko peke yako, usiwaze wameharibika wote.
Yes.
Hawajaharibika wote. Kati ya walioharibika kuna wazuri.
Yes.
Watafute hao wazuri, kaa nao hao wazuri, wasikilize hao wazuri, walioharibika achana nao. Sio unakaa unasema jamani, mimi hapa sielewi kwa sababu ulimwengu ushaharibika, wachungaji hamna tena, manabii hamna tena. Sikiliza hivi, aliyeharibika ni wa kwako. Mungu anao, amewaficha mahala fulani, na inahitaji hekima ya hali ya juu kuwajua. Ni wa kawaida tu ukiwaona, hawazaniwi, ila wana matofali ya kutisha, yaani wana madini wakiachilia unatajirika dakika chache tu. Sasa na ndio maana kwa sababu ya tension hiyo, mtu akija kanisani unamkuta amekaa tension. Hebu kwani msikilize huyu kijana. Huyu kijana msikilize, maana nishapigwa hapa. Ulipigwa sawa kwa sababu ya uzembe wako. Hapa upigwi, hapa unapigwaje? Wewe unapigwaje mtu mzima? Ni uzembe tu ndio uliotokea ukapigwa. Mwambie mwenzako una akili. Usiende tu macho yanakuwa juu hivi. Uende wafu unachukua. Biblia inasema iweni wapole kama na wajanja kama wenzako. Tunatumia hizo principle. Tukiingia mahali pole huwa, ila wajanja kama nyoka. Ukinani kidogo tumetoa mate. Sasa kutoa mate sio kuzungumza, maana yake unamshughulikia rohoni kwa Mungu, unataka ajifunue huyu, ajikwae, anajikwaa mbele ya tayari. Hamna kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unamuona Yesu aliingia hekaluni, alikuwa desturi. Mwambie mwenzako uwe na madhabahu ambayo unasema hii ya kwangu, na hapo ndipo utoe sadaka zako, hapo ndio kwingine nenda tu, yani unaenda kutalii, lakini kuna mahali, yani kuna mahali kindaki ndaki, yani hapo ndio kwangu, hapo ndio kwetu, hapo ndio namwabudu Mungu wangu, hapo ndio namtolea Mungu wangu, hapo ndio nimeweka agano na Mungu wangu, hapo ndio mahala ambapo nikilia kidogo anasikia. Kwingine naenda tu, naenda kuchungulia, naangalia nao wanafanyaje, lakini hapa ndio penyewe. Sio huna sehemu yoyote, upo upo tu mtaani unazulula tu. Wewe sio mwana mtoto yatima. Wewe uwe na baba, uwe na madhabahu mahala ambapo unamwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sio unajua mimi sitaki kujihusisha na watu. Wanapojihusisha na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Wala unauzi. Unajua naongea kwa sababu nasikia hasira. Hasira sio nzuri wakati mwingine, lakini jua lisichwe haijatoka, lakini hatujazuia kutokuwa na hasira. Sio unamshangaa, hey, kabisa mtumishi ana hasira, ila jua tu lisichwe. Kabisa mtumishi ana hasira, mimi kabisa siwezi kukaa chini yake nikatumika na yeye, ana hasira mwenyewe. Unataka usiwe na hasira wewe nani ambaye ana hasira? Wewe huna hasira. Eti ujifanye eti malaika. Malaika wenyewe ana hasira. Mungu mwenyewe ana hasira. Ila tu jua lisichwe. Mwambie mwenzako ila jua lisichwe. Umeona na hasira yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake saa 12 ikifika chuki zinaisha. Sio wengine mna chuki mpaka mkienda kitandani na wake zenu na waume zenu hamuongei, nageukia upande huo. Alafu akitoka hapo akija kanisani, mwamba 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 uko wapi wewe? Huyo mwamba unayemsema ni yupi? Na wakati umeenda umelala mzungu wa nne kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio umecheka ingawa nyongo imetapika. Maana kuna mtu umenuna tu, unaona sasa zima ya mafuta mabichi. Wewe mafuta mabichi unayajua wewe? Aseme tu mafuta mabichi. Mbona umekuja na ujumbe afu anaanza kuna nini? Ndio tunaenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatafuta mahala palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Lakini alikuwa na desturi ya kwenda wapi? Hekaluni. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na sehemu ambayo unaenda kuabudu. Papende. Wanasemaga hivi kwenye misemo ya kule kwenye mitaa yetu, Mcheza kwao. Mcheza kwao hutunzwa. Sasa wala kutunzwa wakati uchezi kweli. Mchungaji kabisa hata hamnitunzi, hamniangalii, hamnisalimii, unatusalimia. Mcheza kwao hutunzwa. Usisahau hizo methali zitakusaidia. Hata kama ni Mungu ulijua naweza usijui. Au unajitoa ufahamu. Au unafikiri sisi hatuzijui? Tunazijua. Wanajua tu Biblia, tunazijua hata hizo. Kwamba anayecheza kwao anatunzwa. Uchezi utunzwi. Wewe unacheza kwa jirani alafu utunzwe nyumbani. Si ukatunzwa kwa jirani kule. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Mungu akufanikisha, cha kwanza unaangalia madhabahu nini cha kufanya. Lazima upatunze kwenu pakutunze. Cha kwanza unaangalia madhabahu ya Bwana nini kinachohitajika. Sio ukipata unaenda kula huko kwanza. Zikiisha, mchungaji, naomba uniombee, kuna mdeni ananisumbua, mdeni. Wakati umekopa ulizipeleka wapi? Yaani umalize kula alafu uje unipe mizigo mimi eti naomba mtumishi wa Bwana, naomba uniendelee mbele za Mungu. Wewe nenda mwenyewe kwa sababu umekula na wale mliokula wote.
Yes.
Huo si ni ukweli tu. Wanaona kuumiza. Naona nuna. Basi utakuwa una shida hapa. Maana yake nini ninachokuambia? Ukimheshimu Mungu naye anakuheshimu. Ukimpenda naye anakupenda. Anasema nawapenda wale wanipendao. Sasa maandiko Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema nawapenda wale wanipendao. Maana yake ukimpenda naye anakupenda, usipompenda naye hakupendi. Sio unataka akupende tu. Ndio mkuta mtu anasema mimi mume wangu hanipendi kabisa, mke wangu hanipendi. Wewe unampenda? Wewe unataka upendwe tu, maana yake ni haki yako. Oh, lazima nipende bwana. Unajua mimi ndio mwanamke lazima kupendwa. Wewe sikiliza. Anza kwanza. Kile ambacho unataka wewe ufanyiwe kifanye kwanza. Ni kanuni ya Biblia iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwingine ananyooka inaenda sawa. Ukiona umefanya hivyo hajaenda sawa, ndio unaanza kudai sasa. Nini shida? Tatizo liko wapi? Lakini kabla ya hapo usidai, angalia, jicheki, jikague. Ndio maana maandiko yanasema kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kumbuka kwanza, kwa nini mambo hayaendi? Kumbuka nini ambacho hakiko sawa. Nenda katengeneze. Usikimbilie tu nimelogwa. Haujalogwa. Wewe mtu mwenyewe hata bajaji huna ulogo nini sasa? Bajaji huna, unakaa kwa nyumba ya kupanga, nyumba yenyewe ya kupanga. Ni bora tu usikuishi. Jamani, ni kweli tunapanga lakini yaani maisha ni magumu sana. Yaani ni bora tu ingalau ulaze mbavu, lakini hata uhusiano wewe yani hata mwenyewe upapendi. Ndio maana hata upashindi. Unashinda tu kwa jirani. Basi hebu sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo nipakwe mafuta mabichi. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Ni nani kuonyesha nini hapa kwa Yesu? Yesu ni Mungu lakini anapakwa mafuta. Kwa nini Yesu alipakwa mafuta wakati yeye ni Mungu? Ndiye aliumba kila kitu, muweza wa yote, muumba wa bahari na kila kilichopo ndani yake. Kwa nini yeye anapakwa mafuta kama sisi tena? Sikiliza, mwili ni ishu nyingine na roho ni ishu nyingine. Mimi na wewe ni roho tulioingizwa ndani ya miili, tunaitwa wanadamu. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Tukiwa rohoni tuna mamlaka zote, tuna uwezo kwa sababu ni uwanja. Tukiingia katika mwili kuna utawala mwingine katika mwili. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Hivi unafikiri kwa nini Yesu alisema hivi? Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ushawaza hilo andiko? Anamaanisha nini? Anaushindaje ulimwengu wakati ndio ameumba?
Ulimwengu. Si tulisoma kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, pasipo neno hakuna chochote, na tunaona neno ni nani? Ni Yesu. Anasemaje nimeushinda ulimwengu wakati yeye ndiye ameumba? Alipokuwa katika mwili, mwili unamlimiti, mwili unamlimiti, unampa limitation za kuugusa ulimwengu. Ndiyo maana akiwa katika mwili shetani anamchezea, anamwambia sikiliza, ukiwa ni mwana wa Mungu ageuze mawe kuwa mikate. Subutu ajaribu wakati yuko rohoni. Yaani wakati yuko rohoni ajaribu. Na ili uweze kuona kwamba Yesu akirudi kwenye formality yake ya rohoni, akiingia mahala wanalala chini wote chini hivi. Angalia maandiko yanasema alipokufa roho yake ikaenda kule, na ilipoenda shetani akalala flat. Akamwambia lete funguo hapo wewe kijana, lete. Amemkuta katika enzi yake. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Amemkuta katika enzi yake. Mahala pengine utaona Yesu huyu huyu aliyekuwa na wanafunzi 12, mwanafunzi mmoja ambaye aliachwa anaitwa Yohana, ndiye aliona maono kwenye kisiwa cha Patmo, wakiwa Yohana anaegama kifuani. Yaani Yohana Petro ameegama sema, Rabi, hivi leo tunaenda wapi? Afu Rabi wewe una maneno maneno fulani hivi ukiyazungumza yani hatukuelewa kabisa, hivi unawazaga nini Rabi? Anasema je, achana na mimi nyinyi. Lakini alipomtokea kwenye kisiwa cha Patmo, kama ukisoma ile sura ya kwanza, Biblia inasema macho yake yalikuwa kama kibatari. Anamuona kwenye kiuno, anamshipi matitini, miguu yake kama shaba iliyosuguliwa. Biblia inasema akalala flat, Yohana akalala chini. Akasujudu akasema asiangalie hichi kitu. Ni yule yule ambaye alikuwa naye gama, wanakula mikate, wanaenda Yerusalemu, wanaenda Nazareti. Yule yule kwenye enzi yake haangaliki. Ndivyo jinsi Yesu alivyo. Alipovaa mwili akija kwenye mwili. Ambia wewe, geuza dogo, geuza mawe chama. Wewe si mwana wa Mungu, geuza mawe kwa mikate. Sasa mjaribu hivyo akiwa kwenye enzi yake uone. Usogee wala useme. Sasa Yesu sasa anataka kupenetrate, apenye kwenye ulimwengu wa nyama. Ilibidi afuate principle za ulimwengu wa nyama. Principle ya kwanza anazaliwa. Principle ya pili anaenda kubatizwa na Yohana. Yohana anamwambia sikiliza, wewe ni mkuu zaidi yangu. Akasema sikiliza dogo, mambo ya ukuu achana nayo kwanza, nibatize kwanza. Hapa mwenzako natafuta kupenya. Yaani nimevaa mwili ule ukubwa, acha ule ukubwa ni wa rohoni. Kwenye mwili hapa nisipofanya manuva fulani nimeganda. Tusitoboe. Anasema nibatize kwanza, tutimize sheria. Anasema tutimize sheria, yani haki kwanza itendeke. Akakubali jamaa akambatiza. Alipotoka Roho Bwana akashuka juu yake, mbingu zikafunguka. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Aha, ulimwengu kaanza kutaharuki. Hey, jamaa anatambulishwa. Hey, jamaa anatambulishwa ise. Jamaa anatambulishwa. Itakuwaje sasa? Itakuwaje sasa? Wameenda pale, wameenda pale. Yesu anaendelea shughuli zake na anaenda mlimani anafunga. Anaanza kutafuta uso wa Mungu, anafunga, anatafuta mapenzi ya Bwana, anafunga siku 40, hali chochote usiku na mchana, anamwomba Bwana katika jina la Yesu, Mungu nisaidie nipenye hapa, Mungu nisaidie nipenye kwenye mioyo ya wanadamu, nisaidie Mungu nipenye kwenye na hili, kuna mizimu imekaa, kuna sheria hizi, nipenye pale. Maandiko yasema akagusa ngome, akamkuta mzee mzima ametulia. Biblia inasema akatokeza, akamwambia kijana, nakuona, naona umekuja sasa, umekuja kwenye uwanja wangu. Sikiliza nitakachokufanya sasa. Hapa kwenye uwanja wangu sio kama kule, huku tunacheza na maarifa. Rohoni sio issue ya maarifa. Kwenye mwili ni issue ya maarifa. Yaani kwenye ulimwengu wa mwili ni issue ya maarifa. Ndio maana maandiko yanasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio nguvu. Tuna nguvu hujawahi kuona. Unaweza kuwa una nguvu za kuhamisha milima, kama huna maarifa unanywewa kama chai. Kwa sababu kwenye ulimwengu tuna ulimwengu wa mabavu ni maarifa. Na ndio maana wenye hekima ndio wanatawala. Na ndio maana kukuta watu unakuta vitu vina hekima ya kiroho ya chini gizani, viko tu na kule vinatambaa tu. Wewe unajaribu unaenda na Maombi yako na mifungo yako katika jina la Yesu nafyeka. Unaomba ya kwanza inapita, ya tatu inapita, ya nne inapita. Maarifa, kama ulikuwa unaomba hutafuti maarifa, imekula kwako. Wewe unafikiri kwa nini siku 30 Mungu alikuwa anaachilia maarifa? Maana katika kufunga upate maarifa. Unapotoka na yale maarifa, akuta maamani, maana yake ana haso. Hakuwezi tena kwa sababu unajua kuna kuabudu. Akija kwa namna hii, wewe anapenda ibada na haribu ibada yake kwa sababu nayo maarifa. Lakini kwa sababu hujui, tumejifunza hapa agenda ya muhimu ibada. Kwa ambaye haupo na kusikitikia. Yaani nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu utatuchelewesha. Yaani kuna mahala tumeshaanza kwenda, wewe utaanza kushangaa. Tunaanza kwenda, issue ya ibada ni agenda kabisa ya kimbingu. Agenda kabisa. Angalia Yesu akiwa sasa hapo anaambia kama ni mwana Mungu yageuze kuwa mawe kuwa mikate. Yageuze. Yesu anasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Akasema mwamba huyu unaanza kuniponyoka huyu. Mwamba ananiponyoka huyu. Mwamba ananiponyoka. Akasema okay, anyway, acha nimuonyeshe miliki za ulimwengu. Akampandisha juu. Akamuonyesha miliki za ulimwengu, madini, tanzanite, mali za kila namna. Akamwambia sikiliza, haya yote mimi yako kwenye uwezo wangu, na mimi humpa yote kama ninavyotaka, ila unisujudie. Sasa sikiliza, hiyo naijua, wa kusujudia ni mmoja tu. Jamaa akasema kichongo mbona kinateleza? Jamaa yuko smart hapa, na kila nyundo unayompiga nayo kuna mahala Yesu anapenda. Yaani jaribu kuwaza geti la kwanza la kugeuza mawe kuwa mikate akavuka hapo. Wewe mangapi umeshindwa? Mwanaume ametoka kwenye kufunga, geti la kwanza la kutaka kugeuza mawe kuwa mikate. Yaani mambo ya mankuli, misosi. Kuna watu wanafungwa kwenye misosi. Mtu yaani anaweza analazi kabisa asifanye chochote hadi ale kwanza. Haujampa kwanza, anasema watu wenyewe hana hata ukarimu nini, hajapewa chakula hivi. Wewe ulikuja kula kutusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akapenya geti la kwanza kwa habari ya kula. Ikumbukwe Adamu alikwamia kwenye hilo geti la kwanza. Jamaa itoka kwa sikiliza. Naomba msile. Jamaa amewadanganya. Kuleni utajua mema na mabaya. Jamaa kanasia. Mwamba anakuta pale jamaa amejipanga na msosi, akamwambia sikiliza wewe, kaa pembeni, mimi sijaja kwa issue ya kula, duniani sijaja kula. Sikiliza nikwambie hivi. Duniani hatujaja kula. Kipo chakula kisiwepo, mimi nasonga mbele.
Amen.
Mchungaji, mimi naona utumishi wangu ni mgumu kabisa, nitakula nini? Hatujaja kula hapa. Na ndio maana kuna watu wanaacha utumishi kwa sababu ya kutokula. Na shetani anabana income, anabana mali, ukose chakula, ukose, yani maisha magumu. Ndio maana kama ushawahi kuona ukiweza kumtumikia Mungu maisha yanakuwa magumu. Upeni ili usile. Akili yako iwaze chakula. Kuna watu wanatumia nguvu zao nyingi kuwaza chakula. Familia itakulaje? Nitakulaje? Nategemewa na ndugu watatu kule kijijini, watakulaje? Sikiliza, kwani mimi ndio niliwaleta? Watakula tu. Yaani ukianza kuwa na headache, unajua hawa watoto sijui nitawalisha nini? Wewe uliwaleta wewe. Kwanza unawachulia. Mungu anasema okay, ni mzigo kwako eh? Ndio wanakusababisha hawa huniabudu eh? Ndio wanakusababisha hawa wewe unakuwa busy na maisha yako eh? Basi acha niwatoe. Mchungaji na yani kabisa mimi hata sielewi kabisa, yani tangu nimeokoka ndio matatizo yameanza, wanangu ndio wanaumwa, nimefiwa na mtoto wa kwanza, kwa sababu Mungu ameona akili yako yote inawaza watoto sio yeye. Anasema acha nikuondolee mzigo. Si ni mzigo? Mimi najaribu kukueleza akili yako uweke mahala fulani. Yaani geti lolote mbele yako lisikuzuie kwenda mbele. Kula ni kuzuri lakini sio muhimu. Kuna vitu muhimu kuliko kula. Ndugu yangu, kuna watu wana chakula na hawali. Kipo hapo, kila kitu kipo, hawali. Appetite ya kula haipo. Ni wewe ndio unahangaika tu. Yaani ingekuwa swala la kula ndio issue. Kwa nini unashinda kula wakati kila Cha ziada, kuna cha muhimu kuliko kula. Yesu akapenya geti la kwanza, akaenda geti la pili. Geti la pili majaribu. Anaambiwa jitupe, atakuagizia malaika wa kuokota. Sema sikiliza wewe, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni wangapi tunamjaribu Mungu? Ni wangapi tunamjaribu Mungu? Kumjaribu Mungu maana yake ni nini? Unaamka asubuhi, mambo hayaendi vizuri, halafu unaona kakitu fulani pale, unasema kati nikadokoe Mungu wewe unajua mwenyewe. Huko ndo kunaitwa kumjaribu Mungu. Nasema hivi, nitatubu tu, nitatubu. Mungu ni wa rehema, ni wa huruma kabisa. Mungu atanisamehe tu, Mungu si unisamehe Mungu eh. Huko kunaitwa kumjaribu Bwana Mungu wako, unabaki pale. Tunaposema ushinde ulimwengu, ndio umekushinda wewe sasa. Umebaki kwenye kituo pale, umekaa pale sasa. Ndio maisha yako yako vile, ukiambiwa tu unasingizia hapo. Yaani kuna watu wana visingizio ambavyo ukivisikiliza havimake sense. Mchungaji, sasa mimi nije kanisani alafu wewe utalipia kodi ya nyumba. Sikiliza wewe, swala la kuja kanisani ni issue yako wako wewe, sio issue ya kulipia kodi ya nyumba. Mchungaji, yaani kabisa mimi acha tu na nini. Shetani ndicho vitu anavyovitafuta. Yaani umekaa amekunasa hapo. Hilo ni geti la pili. Geti la tatu ni mali. Hey, kuna watu wanamwacha Mungu kwa sababu ya mali. Mali. Anaiona mali hii hapa, anasema sikiliza jamani, naombeni mkaniombee ruhusa kwa mzee wa kanisa. Hapa nimeona kuna chimbo la hela. Ngoja bado zipige hela. Zitakupiga. Yesu alipoonyeshwa akasema hapa abudu mtu na mali napata. Kuna watu ni wababe, hatukuabudu na mali tunapata. Gari nitaendesha, nyumba nitakuwa na ya kwangu, maisha yangu nitakuwa na ya kwangu, lakini sikuabudu. Ni mbabe mmoja akapenya geti la tatu. Maandiko yasema shetani akamwacha kwa muda. Kwani alirudi? Baada ya pale mwanaume ndo anaenda hekaluni sasa. Anamsema nipeni chuo cha nabii Isaya. Ukisoma Yohana sura ya 4 yote hiyo utaona ndo anaingia hekaluni anasema sikiza, nimeshamaliza. Yaani kama ni vita nishaipigana, nipeni sasa chuo cha nabii Isaya, naanza kazi. Ndio maana alipoanza immediate moja kwa moja hakuwahi kushindwa. Sasa wewe unayewaza kule umeshindwa, huku utashindwa, unakimbia kwenye kupakwa mafuta. Utakoma. Lakini Yesu ndio akaenda sasa. Mungu anapakwa mafuta. Maana yake nini? Apate license, apate uhalali, apate upendo, apate mamlaka ya kutenda mapenzi ya Bwana. Anapakwa mafuta, Roho wa Mungu anakuja juu yake. Maana yake katika mwili, ili uweze kushinda, lazima kuna vitu vishinde, na lazima Roho wa Bwana awe juu yako ili kukusaidia kutenda majukumu yako. Otherwise hutaweza, na huwezi kupakwa mafuta ukiwa kule kwenye genge lako. Hauwezi kupakwa mafuta kama muda wako wewe unautumia kwenye kuuza kachumbari. Lazima uwe unaenda hekaluni. Mafuta yanapatikana hekaluni. Ndio watu wanapakwa mafuta kwenye dhabihu, kwenye ibada, kwenye madhabahu. Ndio maana tunapokuja ibadani tunapakwa mafuta, tunapoondoka tuna nguvu mpya, kwa sababu mafuta mabichi yako juu yetu. Tukienda kule tunafanya yale ambayo yameshindikana. Mimi acha nikupe ushuhuda wangu mdogo. Mimi miaka kama mitatu imepita, miaka kama minne, sorry, minne au mitano imepita. Maisha yalikuwa kidogo yamekaba. Unaelewa nikisema hivyo eh? Kuna wakati maisha yanakaba. Unajipumuta hivi vumbi linatoka, yaani huelewi. Sasa nikajitosa kwenye kuendesha Uber. Nilikuwa na kigari changu, nikaenda nikajisajili kwenye Uber, nikaanza kuingia mtaa. Lakini napiga Uber, lakini nahubiri mahali. Na nikihubiri moto unawaka. Sasa kwenye Uber kule nikakutana na mshirika mmoja hivi, ame request how much, anakuta ni mimi.
Kwanza akashtuka. Mtumishi wa Mungu, mnachokiona hiki ni nini? Nikamwambia usiwe na wasiwasi, panda kwenye gari. Naona hapa request yako inaniambia nikupeleke Sinza. Acha nikupeleke Sinza, ama ingine achana. Akaanza kukuna kichwa. Mchungaji Adriano, hebu niangalie, sikiliza. Hapa sio mchungaji. Hapa ni dereva wa Uber na abiria wa Uber. Mengine hayo tutaongea tukifika kanisani. Ila mimi nilikuwa nimemuelewa, alikuwa na question mark. Mchungaji kama wewe unaongoza watu kama wale, unatulisha vitu ambavyo haijai kutokea, halafu unaendesha Uber. Nikamwambia hayo achana nayo, usiumie kichwa, mimi niko mzigoni na maisha yanaenda kama kawaida. Haleluya. Nikampeleka, nikamshusha, nikaenda zangu na biashara zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa kwenye hiyo shughuli ya Uber, bado natakiwa ofisini on time, nacheza na muda. Kwa hiyo nafanya shughuli zangu za Uber asubuhi saa 11 niko barabara Uber nazichanga. Sio kama nashindwa kuomba, sitaki kuomba. Sasa nikaanza kuombaomba hawa washirika, nikaanza hebu nakuomba wewe, nakuomba na wewe, nakuomba na wewe. Baadaye wataniita ombaomba, nikasema hakuna kitu kama hicho. Kama huku wameshindwa kunitunza, siwezi kuwaomba hawa. Na nguvu na na akili, nikaingia mzigoni. Kwa hiyo usinione mimi eti hapa, unajua twende tu pale kwa Pastor Adenga tumtie moyo. Mimi ndio nakutia moyo wewe. Kwa sababu mimi ni mtafutaji. Yaani kwa habari ya kutafuta tu, mimi sio mzembe. Nikiamua la kwangu, kwa wale ambao niko nimeshawahi kuwa nao karibu karibu wananielewa. Mimi nikiamua njia hii, wewe mwenyewe ndio utagaya, utainua mikono kusema mtu mtu ndio mimi nakwenda. Kwa nini? Kwa sababu naamini inawezekana kwa yasiyowezekana. Sasa nikamwambia Mungu, naomba unisaidie na nitakuwa mwaminifu, nipe wateja. Yaani unajua kuna ile unaingia kwenye kazi, unaingia kwenye biashara, unaingia kwenye kitu, alafu unatoa kapa. Nikamwambia sikiza Mungu, huku nimekuja kutafuta pesa, kule nimezikosa. Nawaambia sitaka tunazungumza na Mungu, naambia kule nimezikosa, kule hazipo. Sio kwamba hazipo, ila kuna mtu amekunja mkono. Kwa hiyo nimeamua kuja huku, sasa huku na huku usinizingue. Lakini nitakuwa mwaminifu. Nitakuwa mwaminifu on time, nitakuwa kibaruani. Lakini kwenye issue hii nitakuwa nafanya. Kwa hiyo naomba unisaidie, unifanikishe. Mimi nilikuwa nazipata hela tu kwenye Uber. Nilikuja kuacha tu kwa sababu mimi mwenyewe nikaanza haina maana. Nikaamua kuacha Uber. Sikuacha Uber kwa sababu eti ilikuwa sipati wateja. Nilikuwa napata. Lakini ikifika muda naangalia huu muda saa 8. Nikipata mteja, alafu sasa mbaya, shetani ilikuwa mbaya. Ile Uber niliyokuwa naendesha mimi ilikuwa ni kubwa. Yaani kuna zile kubwa ambazo mtu akirequest mapato yake yanakuwa makubwa. Sasa unaangalia, afu unaangalia ile safari. Yaani ukitaka ndio unataka kuondoka, unaona kabisa hii imeingia, hii kabisa hii ni ya hela, hii inaenda Kigamboni, hii hapa 50,000 hapa sikosi yani. 50,000 hapa sikosi, afu gari ina mafuta. Nawaza niende Kigamboni saa 9 hivi nitawahi kweli? Au niende kule? Inahitaji nguvu ya ziada. Kwa sababu una kabisa hii 50. Alafu hapo umepiga asubuhi hujapata. Ni ule muda mbona bwana ndio inaingia, anasema isaidia. Hii siwezi kuiacha. Anaenda wapi kabisa? Huyu mtu anaenda na Kigamboni. Sasa Kigamboni kule nikikutana foleni foleni ndio nampiga zaidi. Yaani unajua Uber ni nzuri. Foleni ndio mapato yanaingia vizuri. Yaani kule kwenye foleni umekaa inasoma, yenyewe inasoma tu zinaingia. Kwa hiyo ukijikuta ukaenda kuna nini ku cancel trip unakuta kuna 60,000 hapo. Unaingiza mfukoni. Maisha yashaenda. Sasa ile inapotokea sasa moyoni Yesu anakuja kusia, lakini kuna sadaka ananiambia sikiliza. Tushakubaliana. Zima Uber, nenda mzigoni. Wewe inabidi nisibe Uber. Na huyo mdogo mdogo huyo napaki pale, nakaa kwenye gari yangu na subiri. Namaliza pale, kishamaliza muda wangu ule natoka zangu naanza tena Uber tena kule.
Lakini muda sikuwahi kutoa udhuru eti kwa sababu natafuta pesa. Pesa ni za kwangu, mimi ndio mtafutaji, lakini kwa habari ya Mungu nitafanya kile ambacho natakiwa. Na hiyo ndio ilikuwa Mungu akanifanikisha. Ila sasa wewe mwenzangu sasa, wewe sasa unasema hivi kwanza kule watangisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumtumikia Mungu ni ngumu ndugu yangu. Kumtii Mungu sio jambo jepesi. Yaani sio jepesi. Kuna wakati unalia lakini inabidi utii. Kuna wakati kabisa unasikia kabisa maumivu lakini unasema hapana, lazima nimpendeze Mungu hata kama amenyima, lakini Mungu naamini, najua kuna mahali utanipeleka. Kuna mahali utanipeleka. Unaweza usione miaka miwili iliyopita au miaka ile ya mbele, unaweza kufika mahala fulani ukaanza Mungu akufanyia vitu mpaka unajiuliza kwa nini Mungu unafanya. Atakwambia sikiliza, unavuna ya 2018 ndio unavunia. Ndio maana maandiko yanasema msiache, msichoke kutenda mema. Kwa nini? Mtavuna kwa nini? Mtavuna kwa nini? Si useme basi kwani huna meno mdomoni? Utavuna kwa nini? Sema nitavuna kwa wakati wake. Sasa usijiangalie umepanda leo afu uvune leo. Unaonekana mshamba. Panda ili uvune baadaye. Leo hii ukiwa upande wenzako wanapanda wakivuna usije ukajisikia vibaya. Sisi leo hii hapa nchini inayobadilisha tuna haswa hivi, tunapanda chochote kidogo tunacho tunaweka pale. Tunaweka pale. Wewe unasema ngoja kwanza, ngoja kwanza, penyewe hata sipaelewi vizuri, sipaelewi. Sikiliza wewe, upaelewi vipi? Mimi mwenyewe hata sipaelewi pale hivi kweli watakuwepo miaka 5, wewe si tupo. Nenda kalale, amka, utakuta tunaendelea. Kama ulidanganyika au kuna watu walikulisha maneno wakasema hivi, wao nawapa muda. Mimi ndio nimewapa muda wao. Muda gani? Wataona mimi napepea, yani naelekea tu yani. Wanasema jamaa mbona haanguki? Sikiliza, ukiwa fisi ni ana akili za kiporini. Ukiwa unatembea porini alafu kifaa mikono yako hivi. Fisi akiona mikono anajua jamaa atadondosha mkono siku moja. Kwa hiyo inabidi afate nyuma. Anaangalia, anajificha. Mpaka huyu mtu anaenda kule mkono uje kudondoka. Ndio hivyo natangaza, wanaona utaanguka wawe fisi. Wanaona mkono lakini hauanguki. Hautaanguka kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kuwa mwaminifu katika kazi zangu zote mbele za Mungu kwa jina la Yesu. Nifanikishe pale inapobidi kwa damu ya Yesu. Niinue pale inapowezekana kwa jina la Yesu. Nipe mkate wa kila siku pale inapowezekana kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana kwa neema yako, maana bila wewe mimi siwezi chochote, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Mwambie mwenzako mafuta mabichi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome maandiko mawili alafu niingie kwenye session ya muhimu sana. Andiko la kwanza ni Kutoka 28 mstari wa 41 na andiko la pili ni Kutoka 30 mstari wa 30. Nianze Kutoka 28 mstari wa 21. Kutoka 28 mstari wa 41, mstari wa 41, Kutoka 28 41. Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Narudia tena, Kutoka 28 mstari wa 41. Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka, watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Kutoka 30:30, Kutoka 30:30. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Kutoka 30:30. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naomba inua kichwa chako juu sasa uniangalie mimi hapa. Nimekusomea maandiko haya mawili, lakini ujumbe wangu mafuta mabichi. Tumeona kwenye kitabu cha Zaburi 92 mstari wa 10, bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Mafuta mabichi. Tunamwona Mungu anamwambia Musa, mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe mavazi hayo, nawe watie mafuta, nawe watie mafuta. Kwa nini watie mafuta? Ili wanitumikie kwa kazi ya ukuhani. Wanatiwa mafuta kwa ajili ya nini? Ili watumike. Wanatiwa mafuta ili wafanye yasiyowezekana yawezekane. Wanatiwa mafuta ili kwamba wasimame mahala palipobomoka ili waweze kupajenga. Anasema uwatie mafuta na uwaweke kwa kazi takatifu na kuwatakasa. Neno kuwatakasa, kuwatenga. Mafuta yakiwa juu yako yanakutenga, yanakutenga na miungu, yanakutenga na mizimu, yanakutenga na uharibifu. Mafuta yakiwa juu yako yanakutenga. Na ndiyo maana utaona kwenye sayansi ya kawaida, ukimwaga mafuta mahali au kwenye maji huwa yanajitenga. Maana yake yanatenga maji na mafuta yanakaa peke yake. Kwa hiyo unapopakwa mafuta, maana yake kuna vitu utaanza automatically kujitenga navyo au vitajitenga na wewe. Mungu anasema halafu uwachukue hao wanitumikie kwa kazi ya ukuhani, uwaweke. Kumbe Musa ndio anaweka, huwezi kujiweka. Ni Musa ndio anamchukua Haruni na wanaye anawaweka kwenye kazi takatifu. Muulize mwenzako, una wa kukuweka? Ushagombana nao wote. Lakini unamwona Musa anamuweka Haruni na wanawe ili wamtumikie Mungu kwenye ile kazi ambayo Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Injili inayobadilisha kwa miaka mitatu tumemwona Mungu kwa kiwango kisicho cha kawaida. Kwa uchache ule ule, kwa hatua zile zile, lakini Mungu kuna mambo mengi ameyafanya, na wako watu ni mashuhuda hapa ambao waliweka mioyo yao kwa uaminifu, Mungu amewafanikisha. Hawapo watu wa kawaida. Hiyo mimi inanitia nguvu sana kuona kwamba kweli Mungu amekusudia jambo. Sasa basi, tunataka tupige hatua. Tuna move sasa. Huu ni mwaka wa tatu tangu tumeanza hii kazi. Tumeshaanza mwaka wa 4 tunakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi haya ya siku 30, Mungu amezungumza na mimi vitu vingi sana. Kimojawapo ambacho Mungu amezungumza nami, amepoint baadhi ya watu wasimame kwa ajili ya hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuliomo humu katikati yetu kuna watu Mungu amewachagua, na leo mnakwenda kupakwa mafuta kwa ajili ya kazi ambayo Mungu ameikusudia.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiuliza ni nani? Mbona mimi bado mchanga? Sikiliza, Mungu haangalii uchanga wako, anaangalia moyo wako. Na usijidharau pale Mungu anapokuona unafaa, halafu unajiona haufai. Ni dhambi. Ndio maana hata Musa alijiona hafai wakati Mungu anamuona anafaa. Wakaingia kwenye migogoro fulani fulani na Mungu, na baadaye akapigwa ukoma, na baadaye ikabidi akubali. Lakini kwa mbinge sana, Mungu anapokuchagua akakuweka kwa ajili ya utumishi wake, usijione haufai, kwa sababu haufanyi kwa PhD yako. Mungu yeye mwenyewe anajitosheleza, anahitaji tu mtu aliye tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nifanye uteuzi. Nataka nifanye uteuzi wa nafasi za utendaji ndani ya kanisa la Injili Inayobadilisha.